Na wanajeshi kutoka Tanzania wamekuwa wakishiriki katika juhudi za kulinda amani nchini DRC kwa miaka kadhaa sasa kama sehemu ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Disemba mwaka jana, wanajeshi wa Tanzania wasiopungua 15 waliuawa nje kidogo ya mji wa Beni, Kivu Kaskazini, baada ya kuvamiwa na kundi linalosemekana kuwa la ADF kutokea Uganda. Tangu wakati huo, juhudi za Umoja wa Mataifa kulinda amani mashariki mwa DRC zimeongezwa nguvu, huku wanajeshi kutoka Tanzania katika kikosi hicho cha Umoja wa Mataifa wakiongoza juhudi za kuhakikisha usalama wa raia katika jimbo hilo. Mwanzoni mwa wiki hii, mwandishi wetu Austere Malivika alipata fursa ya nadra na ya kipekee kabisa kuandamana na walinzi hao wa amani na kushuhudia operesheni zao na kuandaa ripoti ifuatayo.
Hakuna adui wa wazi alionekana mpaka sasa. Tuendelee kuwasiliana. Roja.
Luteni Kanali Lorian Mahende, kamanda wa batalioni maalum kutoka Tanzania, amesema kwamba kwa sasa kazi ya msako wa waasi katika misitu inaendelea kwa ushirikiano na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na utaendelea hadi kuhakikisha kwamba waasi hao wanatokomezwa.
Kikosi chetu cha Tanzania na FARDC tunashirikiana kwa karibu sana na tunasaidiana, na hata kupigana sometimes tunapigana tukiwa nao.
Na huku wananchi wa Beni waweze kupata amani katika utaratibu wa Umoja wa Mataifa. Hii ni kambi ya jeshi la MONUSCO Mavivi. Askari wajipanga kuondoka kuelekea katika msako wa waasi, japokuwa kuna ugonjwa wa Ebola.
Ebola tumeshaisikia na askari wetu wameshaelimishwa tahadhari za kuchukua, kwa wanajua kabisa wachukue tahadhari zipi.
Hapa katika misitu tunaye kamanda wa operation kutoka GWTZ katika kikosi cha Umoja wa Mataifa ambaye ni Laurent Tiba Nyendela. Mwenyewe anasema kwamba wanahakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao waliotumwa na Umoja wa Mataifa.
Tunafanya majukumu yetu ya kila siku ya kioperation kwa kufanya doria za magari na miguu kwa kushirikiana na vikosi vya jeshi la Kongo. Moja ya jukumu hili ni kuzuia vikundi vya waasi kufanya uvamizi katika makazi ya watu ili waweze kufanya shughuli zao za kila siku kwa uhuru na amani.